Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikurubi zina. Yani Waislamu msikurubi zina, maana yake wala msifanye sababu miongoni mwa sababu ambazo zitakusababisheni nyinyi kuweza kuzini. Kurubia zina mukaraba, Mwenyezi Mungu amekataza kukurubia. Hajasema wala msizini, bali msikurubii, maana yake msifanye hata sababu za kuweza kufanya nini, kuweza kuzini, zile sababu. Na sababu zinakuja ni sababu gani? Kumwangalia sana mwanamke, kuongea naye mara kwa mara, au mwanamke kuweza kuzoeana na wanaume wa watu, unakuwa mnaongea kila wakati mpaka mazungumzo kwenda, wakikuuliza na mimi tunakuwa tunaongea tu, lakini hatuongeaje vitu kama vile kuna jiwaza we. Muislamu ni makosa kuingia katika shubha. Shubha maana yake ni mambo ambayo yanaita utata. Sijui kama tumeelewana. Mume wako akitoka kukazi, baada ya kufikia kwako kwa huyu mlango, anafikia kwa yule mlango wa kulia kwa yule mwanamke. Na anajua yule mwanamke hana mume. Mnayasikia hapo? Sasa watu wakishamuona mle wanafika wanasema masala mengine, inaonekana huyu anamfuatana na yule mwanamke, wakimwambia anabisha. Mimi wallahi ananidanganishia. Kesho tena anarudia. Anasikia tena habari. Anaingia hata ndani, nisikia kwa anacheka vicheko. Mimi nimecheka wallahi, na hapa sikucheka. Oh, haucheki kama haukucheka yote unakuwa umefanya nini? Haujasalimika na ile tuhuma. Dawa ni wewe kuacha ile nafasi ili watoe watu katika mashaka. Ndio Mtume swalla salam akasema, faman itaka shubuhati faqad faman waqa fi shubuhati faqad waqa fil haram. Atakaye achana na mambo ya kuleta utata kwa watu, sehemu kama unaona kuna matatizo ukaiacha, basi unakuwa umetoka katika huyo utata. Kila mtu ataona kama huyu jamaa amefanya, ametoka katika nini? Katika utata. Akasema kwamba waman waqa fi shubuhat faqad waqa fi haram. Akasema faman itaka shubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdihi, atakaye kutoka katika shubuhati atakuwa amefanya nini? Amejiosha kutokana na dini yake na heshima yake itabakia pale pale. Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Uachane na ile sehemu, alafu dini yako nafina kuosha na pia heshima yako inabaki pale. Kwa sababu gani? Hakuna mtu atakusema tena vibaya, watabaki wanakusema tu kama alishaga acha hivi, aendagi tena ile sehemu bwana, alhamdulillah. Hivyo hivyo unafuna kisa la dhalika, maana pimia hapo. Hata kama ni sehemu uko unakunywa pombe, wewe usikae ukasema kama ngo wangu mimi nakunywaga tu soda bana. Watu watashakia tu kama naona kunywaga pombe. Na watasema kama unakunywaga pombe, lakini wewe utabisha kwa juu unajijua. Pamoja na kujijua, wewe dawa ni kutoka ile sehemu kwenye panafanyika kile kitendo, ndio dawa yako. Sawa ndugu zangu Waislamu. Afu akasema wa man waqa fi shubuhat faqad waqa fi haram, na atakayeanguka katika shubuhat basi huyo atakuwa ameanguka katika haramu. Manake watu wote watakushakia tu kama huyu jamaa yuko sehemu mbaya na yeye ameingia katika ile haramu. Ndio maana Muislamu mcha Mungu anajiepushana na sehemu za nini, za utata zenye ziko ndani matatizo zinaweza zikamkokotea na yeye. Sawa? Mwambie asipige picha ile. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndio hivyo sasa ikaja wala taqrabu zina, wala msifanye nini, msikurubi zina, innahu kana fahishatan wa saa sabila. Hakika zina ni uchafu na ni njia ambayo iliyokuwa mbaya. Ni uchafu pia ni njia mbaya. Ndio maana wakina mama ni kujichunga sana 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 hizi zama za mitihani kabisa. Hizi zama ni zama za mitihani mikubwa sana. Mume akiwa ndio hivyo tena hali ya kiuchumi, sababu hivi mashtaka mengi sana ni hali ya kiuchumi ya huduma. Yani sio hali ya kusema ngweti anamtuhumu labda mume vitu vingine vingine, ni huduma tu. Unaona kama hizi siku unaona rasio ndogo, unaona kama nini haienei, inabidi na mimi nifanye gisi yote. Oh, nimepata mwenyewe ameniandikia, ameniambia atakuwa ananipa hela. Pako baadhi ya wakina mama wa Kiislamu wanapangiwa na makafiri. Umeshaona ndugu Waislamu, kwa sababu ya hali nzito, yeye mwenyewe anadai anaita hoja kama ni hali nzito, lakini anapangiwa na kafiri, kafiri anamlipia na unakutana anafanya naye hata uzinifu. Na hiyo ni makosa makubwa sana, pia inatukanisha hata dini ya Kiislamu. So ushapendana na huyo Jide au Jean Didier, unaona kama unakuwa umekwenda kinyume na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hoja tu ya uchumi. Inabidi kuvumilia mume kwa sababu maisha ni kitu cha kinaenda kinapanda na kinashuka. Leo anaweza kuwa kuna pesa, kesho akawa hana. Sasa utafuna muacha. Ndio maana usimpendi mwanaume kwa sababu ya pesa zake. Sasa ukimpenda kwa pesa zikiisha utaachana naye. Lakini ukimpenda kwa ajili tu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkaenda naye hivyo hivyo utamvumilia. Hata kama ikafikia wakati labda nguvu zake zimekuwa ndogo au inabidi umtibishe. Kwani usifanye juhudi mpaka umtibishe? Sasa alikuwa vizuri huko mwanzo, acha kuwa na watoto labda sasa ndio imetokezea sasa dharura katika dharura za kimaisha, ametokezea sasa kuwa labda kidogo pametokezea kitu. Jitahidi ujikaze, uweze kutama namna gisi yote utafanya gisi yote sababu ujaribu, maana yake mpaka watoto waseme kabisa yeye amevumilia, amejaribu.
Lakini sio ifikiri kwa ndo sababu ya kusema mimi na yeye naachana naye wala naona kama huyo afaa. Nisha ndugu zangu akina mama. Kwa hiyo hapa katika maana ile ile ya zina tuko tunasoma kwenye dalili, akaleta katika hadithi anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hawezi akazini mzinifu wakati kwa anazini hali ya kuwa na yeye ni mwaminifu. Umeshaona ndugu zangu Waislamu, haiwezekani uweze kufanya nini? Uweze kuwa kwa mwaminifu wakati uko unazini. Wakati uko unazini ile imani inakuwa imefanya nini? Inakuwa imetoka. Wewe mwenyewe unakuwa unajijua kama vile hapa mimi imani yangu naona kama imeporomoka, wala sioni kama niko na imani tena hapa. Hiyo zina ndio ubaya wake huyo, ndugu zangu Waislamu, katika hadithi hii ambayo imepokelewa na Muslim. Anasema laqad harrama Allahu ta'ala zina ala almuslim walmuslima li'annahu yuaddi ila diya'i al-asli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliharamisha zina kwa Muislamu wa kiume na wa kike kwa sababu inapelekea kupoteza asili ya mtu. Zina inapoteza asili kwa sababu mtu anakuwa hajulikani. Maanake umeenda umezini, umebeba mimba ya mwanaume mwingine, sawa, alafu kuna mume wako ndani, kwa hiyo yule mtoto anakuja kuingia katika familia nyingine hali ya kuwa mwenyewe unajua. Ndio maana wakina mama hapo ni kuchunga sana. Kuna mwanamama ambaye anataka anazaa, lakini sasa pamoja na kuzaa kwake mume wake mwenyewe alimuoa azaa, yani azaa iko na mtihani huyo wa kutokuzaa. Sasa mwanamama anaenda kwa mganga hospitalini, anamwambia eh bana, wewe mume wako azai, wewe ukikutana na mwanaume unazaa hata sasa hivi, lakini cha kusaidia hapa, wewe tafuta mwingine mwanaume tu, bebe mimba, huyu bwana atamlea huyu mtoto. Wakina mama wengi sana wanayafanya hospitalini kule, wanawaonyesha, wanasema nikuonyeshe picha za wengine walishafanya hayo. Hii ni kawaida. Wanamuonyesha mapicha pale anayaona. Wewe mwana mama anasema mimi namuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, afadhali niache ujumba, lakini nisije nikabeba mimba wengine mwanaume hali ya kuwa niko na mume ndani. Hiyo ndio uchamungu na ndio imani hii. Tumuogope Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mtihani mkubwa. Unajifanya ni mjanja, mtoto wa mjini, muona mbali, mimba umebeba, sawa, unajua fika kama huyu mtoto si wa hapa. Kisha baadaye unafikia kufa, mtoto anabakia pale, mtoto anajua ni wa pale. Kisha baadaye anakuja anarithi. Unajua tena umeenda kuleta masala ambayo si mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio Mwenyezi Mungu ndio alamul ghuyub, yeye ndio mwenye kujua masala mambo ya siri, si hatujui. Kumbe hapo ni kuchunga ndugu mwana mama, sababu inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Akasema wanasabi, na anapoteza nasabu, wa fuqdani sharafi, na inapoteza cheo au sharafu au heshima, wal akhlaq, na tabia, wal ifsadi fil ardi, na pia ni uharibifu katika ardhi, hii uzinifu, wa intishari al amradi al qatila, na pia kuzagaa kwa maradhi yenye kuua mabaya ambayo ni ya sida. Ndio alitoa mfano mithlu AIDS wa ghairi, mfano wa sida na mengine. Kina mama kwa kweli mtihani mkubwa sana. Ndio maana hata dini imesema mwanamama hata akifanya biashara anafanya biashara kizarura, umeshaona. Lakini pamoja na dharura, wanazuoni wengi walisema kama madhara yake ni makubwa sana kuliko manufaa yake. Ndio akasema mwanaume unaweza ukapima au mwanamke ukapima, umeshasikia, pima kwa hiyo dharura, sababu madhara ni mengi kuliko manufaa. Sasa mkikubaliana hayo madhara, hayo bwana ni madhara, mkayakubaliana kwayo mkafanya, mwe mnajua tu fika kama dini imeonyesha njia iliyokuwa nini, iliyokuwa si sahihi. Sawa. Sana sana biashara ya nje, wakina mama nizani miongoni mwenu kuna watu wanafanya biashara ya nje. Huko nje kuna wakati mwanamama anakwenda Tanzania, anakwenda Uganda, anarangua pesa zote mpaka anakosa nauli ya kubakiana nayo. Alafu akiona washoferi wa vile vigari vikubwa vikubwa, anamwambia nilikuwa naomba kaka unisaidie unifikishe Bujumbura wallahi. Anamwambia unataka nikupatie lift? Hamna shida. Tutaenda pamoja. Sasa unamngoja pale, na ni makosa makubwa sana kuweza kwenda kurangua karusha hela zote bila kutoa ndani za kula na za kulala, nafasi ya kulala. Sawa ndugu zangu akina mama, kweli umeshaenda sasa, jichunge sasa. Na mimi hizi ni za kula, hakuna kitu kinaibishaga mtu kama kula na kulala. Ndio maana ni makosa kufanya safari hauna nini, hauna chakula, utaaibika tu. Hauna chakula, una pa kulala, utaaibika. Labda wewe ni kwa ndugu yako, sasa mmekubaliana, unajua kama huyu ni ndugu fika, labda na tumeshakubaliana, hiyo ni ziara inakubali. Lakini safari tu yenyewe mmefanya wewe, unajua mimi nakwenda kwa mambo yangu hasa, andaa chakula na nafasi ya kulala. Kwa hiyo tayari wanampatia lifti mwanamama, anateremka, na wao shoferi wengine ni wahuni.
Ni shoferi, mnafika mpori, anakuambia gari imeharibika na haikuharibika. Anakuambia itabidi tulale hapa siku 3, ngojea chuma chake kitakuja kushanje hii fasi. Tayari unajikuta kwa mwana mama umekwenda kulala nje, unaenda kulala mgari humo na wao wanaume au vijana, inakuja kuwa probleme kubwa sana. Kwa sababu gani? Ya ile ile biashara ambayo umekwenda mume anakushakia kheri, lakini baadaye inakuja kutokea nini? Kuwa shari iliyokuwa kubwa sana. Ndio unaona kina mama wengi sana walifanya biashara huko nyuma, baadaye mpaka Mungu anawajalia wanajenga nini, lakini baadaye hata zile nyumba walizozijenga hawakuziingia ndani, kwa sababu walikuja kujikuta wanaumwa labda maradhi kama mfano ambao tunasema ya AIDS haya. Kuna wakati unayaleta yanaingia hata kwa mume wako nini, mpaka na mume naye anaendea yeye. Na mume inawezekana na yeye kafanya hivyo, kwa sababu tunasema kama mume ndio mtakasifu, maana yake ametakasika na yeye nini, anaweza na yeye akaenda akatereza kama kisi wengine wanatereza, baadaye akataka kuletea wewe. Sawa. Lakini kwa mwanamama ni nani, maana yake penyewe ni mtihani mkubwa sana kuliko upande wa wanababa. Sasa mwanamama akishafika huko tena ikawa hivyo, tunasema ni kwa mtihani. Pako hata mwanamama anaripotea kama aliolewa huko katika nchi yenyewe alienda kufanyia kwa biashara. Akawa anafanya miezi 6, mume akimwambia anamwambia bwana, unaona bado mzigo haujafika, kuwa na subira. Mzigo haujafika. Na mzigo haujafika, kuwa na subira. Mpaka akajikuta mume huko anamwambia mna habari kama mke wako ameshaolewa. Mke wangu mimi akawa ameshaolewa zamani. Na ndio Waislamu waliporudia kata kuwa fujo, vurugu nini, familia zikasambaratika, wakaachana. Kwa sababu gani? Alikuwa anawapatia miezi 6 huko na anakuja huko tena miezi ile misita. Miezi 6 si ya kurangua na miezi 6 ya kuja kuchuuza. Kumbe akienda kule anafikia kwenye nyumba nyingine ya mwingine mwanaume huko. Yote wewe unajua huko mtoto wa mjini mjanja, lakini ujue kama madhara yake ni mabani makubwa tu. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo ndio hapa tanaendelea anasema wayubayinu rasulu sallallahu alayhi wasallam anna almuslima idha zana bimra'atin la tahilu lahu naqasa imanuhu kathira. Mtume wa sallam alibainisha katika ile hadithi ya kwamba Muislamu ambaye atakayezini kwa mwanamke ambaye si halali kwake au mwanamke akazina mwanaume ambaye si halali kwake, imani yake inapunguka sana, maana yake anakuwa na imani tena. Aha. Anasema tena nyingine, tathbutu jarimatu zina idha shahida ala wuquiha arba'atu rijalin salihin. Inathibiti zambi ya zina pindi mtu atakaposhuhudia yani tukio la ile zinaa, wakaishuhudia wanamume waine wema wacha Mungu, sio wahuni. Sababu kuna watu wengine wako hivyo, yeye ni muhuni iko na yake, alafu anafika sema acha tumvizie huyu au tumchezee dili tu. Hiyo haijakubalika. Wao tu wanaume wema wacha Mungu wema. Hata wanaweza kupiga simu, ewa na mume wako umemsikia yuko ndani ya nyumba hapa, iko na mwana, ukapiga simu tafuta wale wanaume wazuri labda watu wa heshima zao nini, ukawaita wakati ndio myashuhudie. Sababu mwanadamu kwa kubisha ni hatari sana katika kitendo kama vile hichi. Mwanaume au mwanamke pande zote mbili wanakuwa wabishi sana, hata kupigia korosi hapo wewe mwenyewe utaamini. Umeshaona? Lakini mwenyewe anakuwa anajua kama hapa nimeingia kwenye makosa, hapa ni haramu. Ndio hata watu wanafichana, anamficha mkabati, maana mfiche huko, mimi ulimuona, uliniona naye. Yeye ndo ameingia humu. Nani ndo amemuingiza humu? Si yeye mwenyewe ndo ameingia. Mimi nimefika na mkutano, muulize. Sasa utofu wa adabu huyo. Yaani mwanamke afikia kukwambia muulize sasa huyu. Na mwanaume anaweza kaleta mwanamke akamuingiza hapa na kukwambia simuulize. Amekuja na kufuata labda wewe mwanamke mwenzake, mimi sijui. Yaani roho inakuuma mpaka unalia, lakini hautakuwa na msaada wote hapo isipokuwa tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwanadamu ni mbishi, lakini ukiita watu wanne wenye kuwa na heshima zao wakayaona, wanakuambia hapo tayari na kwa imethibiti ushahidi ya kwamba huyu jamaa amefanya makosa. Kwa sababu gani? Sasa wakati ya wanne waatarafa zina bidhambihi, yani na akakiri ile zina kwa dhambi yake, kama kweli nimefanya zina, huyo mtu anakuwa anachukuliwa kama amefanya nini, ile zina inafikiri na thibiti. Na hii ni katika ile madhambi makubwa makubwa, kumtuhumu mtu amezini na kuzini. Tutaiona katika ile hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu, ile ya ijtanibu sab'a almubiqat, jitengeni baina madhambi wa saba yenye kuangamiza, pamoja ndani wa qadhfu muhsanati almu'minati sawa as-saliyat, yani wa qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilati, na kuweza kuwatuhumu wanawake wema wacha Mungu wenye kujitahidi katika mambo ya dini, ukawatuhumu kama wale zina wa kuzini, hiyo ni dhambi katika yale madhambi makubwa makubwa. Sawa ndugu zangu Waislamu, tazameni sasa hapa, kwa nini Uislamu umetia washahidi wanne ili mtu aweze kuthibitika kama amezini?
Ni hikma Mwenyezi Mungu anataka pawe usalama baina ya mke na mume. Mwenyezi Mungu anataka pawe nini? Pawe usalama baina ya mke na sababu ni vigumu kuweza kupata watu wanne wanaweza kuja kuwa washahidi. Na ule ugumu hapo pako baadhi ya wanaume au baadhi ya wanawake anamtuhumu mume wake, anamshika, anamgundua. Sawa? Baada ya kumgundua, alafu ule mwanaume anasema nimemsamehe. Umemsamehe? Nimemsamehe, na ni ibilisi zimemchezea, basi turudie tu kuendelea kuishi. Sasa huyu katika hukumu anasema ni dayus, wala hataingia peponi kwa sababu gani? Ule wivu tena hamna tena. Pamoja na kuwa anampenda, sababu umeshamshika mke wako hivyo, kisha unafuna mwacha. Na hizi ambazo tunazisema nako mwanamke pia zipo. Msidhani ngo ni mwanaume tu, na wewe mwanamke unaweza kumshika mume wako hivyo. Ikawa yani ukamshika ukamgundua katika mambo kama vile unaweza katika zile sababu zinafanya mtu kuweza kutoka au kuweza kupewa kuomba talaka yake, na hiyo imo ndani. Sawa ndugu Waislamu, ni mambo manne ambayo yanajuzu mtu kufanya nini? Kuweza kuvunja kutoka katika ndoa au mwanaume kuweza kumfukuza mke wake. Jambo la kwanza ni hilo zina, kuzini. Shamuona macho yani wengine, kwa sababu uko na uamuzi, wewe ndio umemuona au washahidi hamna, una uamuzi wa kufanya nini? Wa kumwacha au kubaki naye. Lakini choice nzuri ni kumwacha. Lakini wanawake wengi hapo washaka bana wanaume zao, lakini hawezi akafanya nini? Hawezi akamwacha. Sema basi nitafanyaje? Ndio hivyo. Nimeamua nimwache hivyo hivyo tuendelee kuishi, tafanya nini? Mara nyingi sehemu kubwa ataanza kuletea hata ugonjwa au akaleta nani, manake ile heshima ikawa tena hamna. Ni vizuri kwa kufanya nini? Kuweza kuachana naye. Kimuona lakini macho kwa macho, yani face to face, ukamuona umemgundua, umemuona, hapo inajuzu wewe kufanya nini? Kuweza kuachana naye, unapata thawabu. Cha pili ni urozi, shirki. Ukimshika mwanamke kwenye shirki au mwanaume, siko na kuroga, inabidi muachane naye. Kibakia naye utakufa. Pana wanaume virozi na pana wanamke virozi. Kinakuroga kabisa, unakuja kumto ukilala unakosa vile rofa rofa ujielewi. Na mwanamke hivyo hivyo na yeye anaweza kumroga mwanaume au mwanaume akamroga mwanamke. Wewe mmoja kuta tu mahaba yamezidi nini, kumbe ni ya uchawi. Sasa ukiyagundua inajuzu kuweza kuachana nayo. Mimi natoka katika huyu jumba, mimi hapana, siwezi kubali na shirki. Shirki ni haramu, najua mwenyewe. Sawa, mapenzi ya shirki hana khairi yoyote. Tupendane mahaba yale ambayo dini imesema, fankihu mataba lakum minan nisa'i mathna thulatha wa ruba. Na sharti ya kwanza katika sharti za ndoa ni kufanya nini? Ni alijabu wal qabul, maana yake kukubali mwanamke na mwanaume wapendane. Kisha mengine ndio yanakuja baadaye. Sawa ndugu zangu akina mama. Nyingine ya tatu akasema nifanye nini? Ni kuwadharau wazazi wawili. Ukiishi na mwanaume anadharau wazazi wako wawili, huyo mwanaume anakuwa ana kheri yoyote, kuachana naye tu. Watu wanapenda kuchunga sana ugali, wanaambia wana hapa. Afadhali tuishi tu hivyo hivyo wasa. Mara nyingi asitukane wazazi wako na uko pale. Pako mwanaume yuko hivyo. Ukianza tu kushwana, kwanza mamako, kwanza babako. Na kisi nilikuwa nawapangia sitawapangia tena. Na ile stoki ambayo nilikuwa nawapa kwanza sitawapaga tena. Marufa wale, sijui anaanza kutukana wazazi wako na wewe tu unacheka cheka tu. Nisamee ndio hivyo tu ni ibilisi imenidanganya. Nimekudanganya wapi? Hamna cha ibilisi. Kuwa na adabu. Mwanaume mzuri yule mwenye adabu anakuheshimu na anaheshimu wazazi wako. Na wazazi na wenyewe wanafanya wanamheshimu. Kwa hiyo upande zote mbili, hapo ni upande wa swala la wazazi. Akidharau wazazi wako inajuzu kufanya ni kuweza kuachana naye. Jambo la nne la kumalizia ni arida. Arida ni kuritadi. Mwanaume ameritadi au mwanamke ameritadi. Sasa unaishi naye aje tena? Amesharitadi ni murtadi. Achana naye. Sawa, sasa enda mkanisa naona rizika tu, hamna shida. Hata kama ameritadi, bora kuna Waislamu wengi tu wanafanya madhambi tena mengi sana. Acha bana, hata Mungu anaona. Tutaishi naye hivyo hivyo. Kidini hapo ukienda unakuwa kabisa umepatia. Kumbe ni kujitahidi upande huyo pia, ndugu zangu akina mama, kwamba zina kusema iweze kuwa zina pia kwa shuhudia mashahidi wangapi? Wanne wema ambao ni wacha Mungu wazuri wakashuhudia pale wakayaona. Kwa hiyo inakuwa imeshuhudiwa. Sasa ni wewe sasa kwako wewe. Unaweza kubaki naye au kuachana naye. Wengi sana anamfuma hata mke wake au anamfuma mume wake, anambia namsamehe tu basi. Kwani ndio nini? Na kuna wengine wanariziana. Hii dunia ina mambo mengi sana maajabu. Mwanaume anavusha na mwanamke anavusha. Au anavushwa na watu wanasema hapo tabia sasa kwa watoto ndio kwa mtihani mkubwa. Unaona ndugu zangu Waislamu. Lakini yote sio, yani ni uchafu kabisa.
Wako jamaa mmoja mimi nakumbuka alikwenda kushtaki kwa shekhe. Alikwenda kushtaki kwa shekhe kabisa, walikuwa ni wawili, mke na mme. Mme anakwenda anamwambia na huyu mke wangu anapenda kuzini sana. Na mme naye akasema na huyu nani na mke naye akasema mme wangu naye anazini sana. Wote wakaita mashtaka ya zina. Mnajua hukumu yenyewe yule jamaa alisema, mningoje hapo nakuja. Kaingia ndani uani. Akachukua mpanga, akasema hukumu yenu wote naona ni kuuawa. Na ndio ndani ya Qur'an kisi imeandikwa. Sababu mke akizini mnajua hukumu yake ni kufa. Na mume akizini hukumu yake nini? Ni kufa. Sasa ndo akamwambia mimi naona hapa mwe nikibidi sasa kumalizana hapa tumalizanie hapa. Wakafika wanatoka wakienda wanakimbia, akamwambia si unaona sasa mko mnatania na dini, tukifuata sheria ni wewe unakufa. Sawa? Kumbe sasa ndio maana ni kuchunga sana ndugu yangu Waislamu. Ukiwa mcha Mungu, Mwenyezi Mungu atakujalia utapata mcha Mungu, mtakwenda vizuri. Na ukiwa muhuni utapata muhuni mwenzako. Basi nafi inakuwa nini? Inakuwa ndio hivyo kwa sababu wewe vile vyenyewe una nani unataka. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema zania la yankihu ila zani na mushrik. Mzinifu au nani aweze akaoa isipokuwa mzinifu mwenzake. Na mzinifu wa kike hivyo anaweza kaolewa, aweze akaolewa isipokuwa ataolewa na mzinifu wa mwenzake. Wa hurrima dhalika alal mu'minin. Na ikawa ikaharamishwa kwa mwaminifu. Mwaminifu aweza kaoa mzinifu. Na huyu mzinifu aweza akaolewa na nani? Na mwaminifu. Hawatakubaliana tu katika baadhi ya mambo mengi. Ndio maana ni kuwa makini na ndoa unaanzia huku mwanzo. Mwanzo huku kwenye unaanza kuangalia kwanza kwenye kuchumbiana, kufatana na nini. Unasema na nia yako. Huyu mwenyewe na tunafatana naye ni aje? Sio je kuonyesha maimani imani ya kwanza ni ya ndoa. Ndio sasa ustadhi nilikuwa nauza swali. Kama vile mwanaume asali. Je, naweza ukamnyima hata ibada ya ndani? Mimi naona. Tunakuuliza swali. Kabla wakati mnaona alikuwa na sali, alikuwa asali kabla mjaoana. Alikuwa na sali, alikuwa asali. Alikuwa asali lakini sasa nasikia sasa, lakini sasa hii ndio nakuja kuharibu mada sasa. Alikuwa asali. Sasa inabidi mlinganie sasa, ulikubali asali, sio hivyo? Inabidi sasa umpatie mafunzo ya swala, maana ndio unampa mawaidha mpaka Mwenyezi Mungu amrahisishie aweze kufanya nini? Aweze kuswali. Sio hivyo? Kwa sababu ulimchukua kwa mwanzo asali. Inaonekana kwa hata skini kwale tu ili ufanye nini? Uachane naye. Na wanaume wengi wako hivyo. Yeye na mke wangu mimi naona asali. Asali. Sasa wakati unamuoa alikuwa na sali wala alikuwa asali? Utaweza bana. Alikuwa asali, alikuwa asali bana. Sasa unasikia sasa. Kumbe mvumilie sasa, wewe unampa mawaidha kidogo kidogo, mvumiliane. Ndio itakuwa dawa hiyo. Lakini sasa muache kwa sababu sio sali. Inakuwa ni hoja. Wallahi kama ulimchukua na sali ataendelea kuswali. Sio hivyo ndugu zangu akina mama. Lakini kama ulikwenda tu kakogoteka kogoteka tu na mahaba tu kajingiangia hivyo hivyo. Tayari sisi kageuza mada wakati mshafikia kwenye safari ya nini ya maisha ya kutengeneza maisha yenu na watoto pia baadaye. Kwa hiyo ndugu zangu ndio hivyo sasa. Akawa amesema tena ja'ala Allahu qubata zani rajulan au imra'atan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia adhabu au nani pinisio ndio adhabu yenyewe ya mwanaume au mwanamke idha lam yakun mutazawijan, ikiwa kama hajaoa wala hajaolewa, mi'ata jalda, fimbo 100. Tena hizo fimbo 100 anapigwa na wacha Mungu, waliyashhadu adhabahu mataifatum minal mu'minina, ndio anasema Mwenyezi Mungu, na waweze kushuhudia adhabu yao kundi la waaminifu ambao wenyewe sio wazinifu. Wa idha kana mutazawijan, atapokuwa ameshaolewa au ameshaoa, yurjamu bil hijara, anapigwa mawe hata almaut, mpaka afe. Sio anapigwa mawe mpaka apone, afe. Sasa mjihesabie hapa ambao tulishaoa na ambao walishaolewa, kila mtu anajua hukumu yake hapa. Tena hiyo hukumu haiishii hapa hapa, anasemekana hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huko ndio kwenye mahakama kubwa, yauma tubela sarair, siku ambayo siri zote zitawekwa wazi, ndio utazipigia huko. Sasa tunaona kama ni hatari ndugu zangu akina mama. Ndio maana tauba ni muhimu sana, na kumwomba Mwenyezi Mungu afanye nini, atustiri. Sawa? Ni kuomba Mwenyezi Mungu aweze kutustiri. Sasa wewe unaona gari inaishia hapa sasa, si ni hapa hapa kuna mtu atajua, hata wakijua watanifanya nini? Na mume wangu anayajua, atavumilia hivyo hivyo. Ndio akili yako hiyo. Sawa. Kumbe ndio hivyo sasa ndugu zangu, anasema wadhalika lihadithi rasuli sallallahu alayhi wasallam. Na hiyo pia ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema athayibu jaldu mi'atin, yule ambaye alishaolewa au alishaoa inabidi apigwe nini? Fimbo 100.
Thumma rajmu bilhijara. Anasema anapigwa kisha fimbo 100, kisha anafanya anapigwa mawe. Hii ya kwanza ni ya kupigwa fimbo 100, kisha ya pili anasema rajmu bilhijara walbikru jildu mi'atin thumma nafyu sanati. Na yule ambaye ndio hivyo tena hajaoa wala hajaolewa anapigwa fimbo 100 ya mawe, ni yule ambaye alishaolewa, mwanaume au mwanaume ambaye alishaoa au mwanamke ambaye alishaolewa. Athayibu walitafsiri hapa tu athayibu, na athayibu huwa almutazawiju wa nafi huwa alibad. Hii ni katika tafsiri nyingi. Azina azani idha lam yutbaq alayhi alhaddu, anasema mzinifu kama hakuchukuliwa hukumu, wala yatube wala kutubia fi dunia, hapa duniani, fa inna Allah ta'ala la yanzuru ilayhi yawm alqiyama, kama Mwenyezi Mungu siku ya kiyama hatomwangalia mzinifu. Mwenyezi Mungu atofanya nini? Atomwangalia siku ya kiyama. Wala hu adhabun alimun fi nar, na iko na adhabu iumizayo ndani ya moto wa jahannama. Anasema shar'a Allahu lana fil islam ma yusaiduna ala hifdhi anfusina min alwuqu'i fi fahishati zina. Mwenyezi Mungu alitutilia sheria katika Uislamu ambayo inaweza kutusaidia sisi kuweza kufanya nini? Kujihifadhi na kujichunga kutokana na uzinifu au kuanguka katika zina, katika uchafu wa zina. Lidhalika, katika hayo akasema aujaba alislamu ala almar'ati almuslima alhishmata wa satra auratiha bilmalabisi tawil. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au Uislamu ulilazimisha kwa mwanamke kuweza kuvaa nguo za heshima kwa kustiri sehemu zake za siri na kuvaa nguo ndefu. Maana yake kuvaa nini? Nguo za kumstiri, jilbab. Sawa? Ndio ile aya ndani ya Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu anasema aje, ya ayuha nabiyyu qul lil mu'minina qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Sawa, ewe mtume, ambia wake zako na mabinti zako akina Fatima, akina Zainab, akina Ruqayya, Ummu Kulthum hao, wa nisa'il mu'minina, na wake waaminifu. Manake wake hapo wanaingia wanawake waaminifu, manake wa binti na mama, waweze kufanya nini? Yudnina alayhinna min jalabibihinna, waweze kujihifadhi, waweze kuvaa nguo zao za jilbabu ambazo zinawastiri. Kumbe kujistiri, ndugu zangu, ni katika dawa ya kujikinga mbali na zina. Wanawake ndio wanasababisha sana sana zina kuliko wanaume, kutokana na mavazi na mipodo na nini. Tunaona mwanamke mpodo wake anautia wakati anatoka anaenda kwa uwanja wa mpira, anakwenda kitchen dawa, anakwenda kitchen party, anakwenda labda sehemu fulani kutembelea, ndio anatia mpodo. Aliyakuwa mpodo ilikuwa wakati mme anakuja au yuko hapo nyumbani. Tumuogope Allah ndugu zangu akina mama. Kuna mwenyewe anatia mpodo wakati mme yuko. Wengi wetu sawa, au wengi wenu huwa mara nyingi wanafanya nini? Wanaghafilika kwa hilo jambo, ni wachache. Maana umeweza kuoga ukajipaka mafuta nini ukatia rushbeze uwanja, unajua mume wangu iko hapa, ni wachache sana. Na hiyo ndio kabisa kawaida. Gisi unakuwa kwa harusi, na gisi unakuwa unajipodoa kwa harusi. Unatia vile vitu afu anakuja na kufunua. Ndio ile hata ikana wewe kila siku. Lakini unaona kama inaishia kwenye harusi tu. Sawa? Hata ukienda kutembea na ndio unaona umejipodoa, lakini ukirudia unavitoa vile vyote, unakuwa tu hivyo hivyo. Kumbe hiyo sio vizuri. Ni vizuri kufanya nini? Kuweza kujipodoa, kujiandaa kwa ajili ya nini? Ya mume. Unatiatia vitu vitu, unatiatia hata mafuta, manukato yale mafuta uzuri, parfum unatitia. Unaona, unaandaa mazingira. Hapana kubakia tu hivyo hivyo. Ukiwa nyumbani ndio unavaa ile kanzu ya mashombo shombo, unavaa ile kanzu sijui ya vumbi vumbi, ndio unakwenda yeye mume wangu unaniita yeye. Akuone unamuitika uko vizuri, umevaa vizuri. Tena usivae hata jilbab wakati uko naye ndani. Jilbabu ni nje kwa ajili ya kujistiri, wanaume wasikuone wakakutamania wakakufatafata wakakuomba namba za WhatsApp na nini. Na ni makosa kuweza kumwacha mume wako anakula yeye mwenyewe na wewe hauko karibu yake. Na pia ni makosa kuwa na simu wakati mume wako yuko pale. Sio vizuri, inaonekana humjali. Sio hivyo akina mama? Inshallah wenyewe anafanyaga hivyo watabiacha leo, sawa. Nachukua simu na deposit kwa sababu hapana, hapa niko naongea na mume wangu. Na ukiwa uko mligala mume wako akaingia, alafu unaacha ile ligala unamkimbilia, sio hivyo? Hata kama hakuja na sachet, Unakimbia tu hivyo, mashallah, karibu mume wangu. Naingia ndani, vipi hali ya kazi huko? Amjambo. Nimepigwa na krize leo, alhamdulillah, inshallah Allah atarahisisha, utapata tu. Mashallah, maisha ya peponi haya. Wallahi kweli mtihani kabisa. Wengi anakuja amekosa, unanuna, unamwangalia kusema asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Karibu. Karibu au ingii, si mlango uko wazi. Hapana wallahi, unakuwa unamtesa kabisa hapo, eh? Utaingia peponi aje? Mbembeleze wallahi. Umeshaona? Kwa hiyo ndio hivyo sasa, ni makosa kuchezea simu wakati uko na nani? Uko na mme, haifai, maana yake unaonekana umemdharau. Kuna chati chati tu unarusha ma message manini, a a. Hata kama hata kushakia shari, lakini anza kaleta dhana ngo ibilisi na mwanadamu. Bwana huyu mke wangu mbona anaikuwa anacheka cheka anarusha ma message, anafurahi, anasema video, wakaushakia mengine mabaya. Sasa kumbe katika adabu kishafika usiku, unafunga tia kale kana kalama kamvio mnakaona ka nakati. Na kama una dili lako, labda la kaka yako yuko nje au mama yako au ndugu yako, unaweza kumfahamisha, mume wangu, mimi kuna mtu mwenye utaongea naye, samahani, unaniruhusu? Inshallah nakuruhusu, hamna shida. Anakuambia katika sunna ya Bi Khadija radhiallahu anha, alikuwa akiwa ndani na mtume, hawezi akageuka hata kugeuka ubavu mwingine bila kumwambia mtume. Yaani akigeuka, mume wangu nigeuke, yeye geuke, mke wangu geuka, ndo anageuka. Sasa hiyo wewe utaiweza we? Hiyo ni kali hiyo. Lakini katika zile sunna kali kali sana hizo. Hata sunna ya mswaki, unachukua tule mswaki wenyewe aliswaki mume wako, unaona uswaki ule ule. Katika sunna kali kali za Bi Khadija, za Bi Aisha radhiallahu anha, muulize mfuatilie sana. Yaani ule ule mswaki ule unachukua na mswaki. Unampelekea sabuni kama kuna ile bomba ya ndani ya dushe ile ambayo inateremsha maji, unafuna ingia nayo unabeba isume, au sabuni unaipoteza ghafla. Naweza kuwa inakuwa mle ndani unaipoteza afu unaibeba sasa. Mume wangu sabuni iko, mashallah, unampelekea. Yote hayo katika mambo ambayo yanazidisha nini? Mapenzi na khair. Sawa, kumbe tumesema kwamba ni makosa kuvaa jilbab. Pako wengine wanalala na jilbab. Ni makosa yote. Wallahi kweli analala na jilbab, anavaa nani? Analala na jipe na kola vyote na suruali. Ni makosa. Tizama gisi utanani ukiwa na mume ndani. Tazama gisi ya kuchunga yale mahaba, usimsababishi kwa sababu mwanaume, na ndio maana hadithi zikaja mbili. Hadithi inasema kwamba mwanaume atapomuita mke wake ala firashi, kwenye kitanda chake, sawa, faabat, kisha mwanamke akakataa, mwanamke akakataa kutaka muita kufanya, akamuita ili waweze kufanya kitendo cha ibada ya ndoa, sawa, kisha mwanamke akakataa. Hadithi nasema la nataha almalaikatu, hata tusbiha, anasema malaika wanamlani mpaka asubuhi, mpaka asubuhi. Lakini hadithi nyingine ikasema malaika wanamlani mpaka aje, mpaka saa yenyewe utakubali, mume wangu nakubali sana kuja. Hapo ndo laana zinasimama sasa. Lakini madamu haujaja, laana zinaendelea hivyo hivyo. Sasa kumbe hapo na ni haki kubwa katika haki za mke na mume, au haki za mke kumfanyia mume. Ya kwanza ni wewe kuweza kuwa tayari kwa ajili ya mume wake, wa mume wako wakati wote atakapokuhitajia. Katika haki kubwa. Akikataa. Mume akikataa hapo sasa unasikia sawa amekataa. Lakini akiwa yuko tayari hapo unasikia ndio amekataa, sio wewe ndio ukatae sasa. Na huna dharura yoyote.
Yeye akikataa mna dhambi.
Eh?
Akikataa yeye hamna dhambi.
Yeye akikataa inategemea na sababu. Hapo haitojulikana ni sababu. Unajua ndani kuna mambo mengi sana ongo. Ndani pamo ndani mambo mengi sana ongo. Na ndio maana masala ya ndani ni masala marefu sana. Yaani maswali yako wewe na maswali ya huyu au maswali yangu yako tofauti sana. Sasa mimi nataka niishi kama fulani anaishi. Haiwezekani. Kila mtu yuko na style yake yeye anaishi. Kuna wenyewe wanaishi peponi hapa na kuna wenyewe wanaishi motoni hapa. Ndio kisi tuko. Yaani motoni na peponi inaanzia katika ujumba huyo ambao mnauona. Kiingia ndani nimeingia motoni sasa. Mme akija, ya Allah, amekuja sasa yule shetani. Angana anafika tu, we rofa we. Ulishantilia maji ya koka. Rofa mimi, sasa nimefanya mpaka nitukane niko kama niko rofa. Nitolee fujo, mimi sichekagi na wanawake. Uchekagi na wanawake. Yaani hizo ni zile esprit za mkahawa. Wako mkahawa mwana kujaga, ameshwana na mke wake, amemnyima labda mkopo. Anamwambia wanawake ni mashetani, hao mimi sitachekana na mwanamke hata umoja.
Mwanamke anaweza nikamuomba 500,000 akaninyima mimi na mimi ndo nimpaga mtaji. Haiwezekani, mimi ni shetani huyu. Ndio maana shaka sema msimu nacheka na wanawake. Alafu anatoka mkahawa, leo anafika hapo kwako anakuja na hasira zake. Ananiambia mimi sichekagi na wanawake. Sasa sababu ya ule alinyimwa 500,000 wanajuana huko. Sasa sio ndio unaibeba nyumbani na wewe huko, uende kumtukana mke wa watu anakuheshimu, maskini, anakutii, wala hana matatizo na wewe. Alafu ndio kumtukana yale ambayo umetoa mkahawa. Hizo ligara za mkahawa kahawa hizo, achana nazo huko kwa mkahawa, hapana kuzileta nyumbani. Sawa? Kumbe ndio maana ndugu zangu akina mama, safari ya maisha ya ndani mke na mume ni ndefu. Hautojua amekataa kwa sababu gani. Inabidi wewe ndio uulize sasa. Wangu fatwa utafuna ipata hapo inamnyo. Kwa nini umekataa? Ndio akwambie sasa, oh, labda ni stress, labda kukazi wamemhatarishia watamfukuza, au labda kuna masuala marefu ambayo yuko nayo. Muende tu kisiasa sasa pole pole uweze kujua ni kitu gani. Sawa? Na wewe mwanamke hivyo hivyo, ukikataa kwa sababu zizungumze ile sababu, kama ni maradhi au labda kama ndio hivyo tena kuna mambo ambayo yamekutokea hivyo, au ndivyo stress, au ukafanya mambo labda haujihisi, inabidi mueleweshe aelewe ile hali yako. Sawa ndugu zangu akina mama? Na ndio maana hata ukipigiwa simu ya madolarati inabidi uitike na yeko pale, sio hivyo? Wengine wanajificha chooni, ana kuitikia simu chooni. Alo, ndio hivyo sasa. Sema pole pole, aseme pole pole. We usalama wako ni kuitikia mbele ya ule mume. Hata kunyang'anya zile hela zako, sio hivyo, hata kutumia dola 10,000. Sasa wewe hutaki kama yeye atazijua, atasema umezitoa wapi? Si ndio matatizo kwenye yako. Wewe itika, mwambie unataka kukupa hata kichele, ziko na mpango wangu fulani ambao nishaupanga na uhitaji huo mpango. Kama ni wakupasua anga umwache na butoto, unao useme. Sababu wako wengine wako hivyo sawa. Kama unataka kusafiri bila kumwambia sinakuwa sio vizuri ongo. Mwambie aelewe mambo takisi alivyo, ajue na msimamo wake au stati yake itakuwa vipi. Sawa, inakuwa ni bora zaidi. Kumbe ndugu zangu akina mama, ile kizani muda unakwenda na lazima tuache muda wa maswali. Kwa yule ambaye atakuwa na swali lake anaweza akauliza, lakini pia katika dawa ambazo tumezitaja hizo ni dawa ya kujistiri na pia dawa ya kuinamisha macho chini na pia sauti pia bila kusahau. Ni vizuri mwanamke kuweza kufanya nini katika kitu ambacho kinasababisha mwanaume kinaita madhara ya zinaa ni sauti. Mwenyezi Mungu akasema ndani ya sura wala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun, na wala msiregezi sauti mkatia manamba fulani zile zitakuja kuingiza maradhi, akaanza kutamania yule mwenyewe kuna maradhi katika nafsi yake. Waitafsiri ni maradhi ya nini? Ya mapenzi. Pako wanaume wana maradhi, sauti yako ukiitoa tu ukairegeza tayari ameshazidiwa nani. Ndio maana hata akija kushuria kama ni kitu au kuuliza mume wako ipo, mwambie, wanasema uzungumze kwa jari wal majrur. Ndio shekhe wetu anaitwa Aljazairi, yani shekhe wetu Abubakar Aljazairi. Hiyo ni shehe mkubwa sana katika kitabu chake cha Aisaru Tafasir, katika tafsiri au katika kitabu wako, kitabu kingine cha alitunga kinaitwa Kitabu al-Muslim, kitabu Baiti al-Muslim, kitabu cha nyumba ya Muislamu. Hicho kitabu ndo alisema ndani yake ya kwamba yani mwanamke akisikia mume wamemtafuta azungumze kwa herufi mbili, jari wal majrur. Mume wako yuko wapi? Yuko sokoni. Sawa, aina zaujuki huwa fi suq. Ishia hapo hapo, utaweza? Haiwezekani kuitika yani kumjibia maneno mawili tu matatu yamemalizana. Eh bwana, nilikuwa nakuja kununua hapa kinyoteo cha gari. Kipo? Kipo. Ni bei gani? Sawa, ni 200,000. Chukua hizo. Unaweza bila kuzidisha maneno ya sukari. Ah, we na njoo kwanza kaa hapo bana. Ah, au utakunywa ji. Tayari anakuwa marefu. Sawa. Ndio maana dini ni kujichunga, sawa? Ni kujitahidi tu, kwa sababu kwa ukweli kabisa hili swali ni swali sugu sana. Mwenyezi Mungu aturahisishie, atuwekee wepesi sote kwa ujumla. Kwa sababu na kabla si Waislamu, hiyo mji wa nani wa Buterere huyu ndo umeshakuwa kama Madina sasa. Maana yake Maka ndo Buyenzi ndo Madina sasa. Waislamu wamekuwa wengi sana. Sasa kumbe tukijihifadhi, tukajistiri, tukaachana na mambo kama vile hayo ya nani ya uzinifu, inakuwa ni sharafu na ni khairi. Tutapata watu wengi sana Waislamu wataingia katika dini, sawa? Lakini ikiwa tutafanya tena kinyume cha hayo, tutajikuta tumekwenda kinyume sana na dini ya Uislamu. Mwenyezi Mungu atulinde na atujalie tu, atupatie maisha mazuri na atukinge na mitihani ya kiuchumi na ya kiafya inshallah. Wallahu a'lam.